Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na ushuhuda mbili. Ya kwanza, tulikuja hapa on Tuesday, mtoto alikuwa mgonjwa, lakini baada ya kutumia meza ya Bwana tukirudi nyumbani amepona.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Pili, tangu tukiwa na mzee wangu tupo aliponioa alikuwa na madeni loans kwa wingi, lakini saa hii loans imeisha.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Tumelipa. Haya, sasa niko na mzee wangu alinituma akasema aliuzia bosi wake miti, lakini huu amekataa kumlipa. Pia mamangu na babangu ni kama talaka iko, lakini wako kwa nyumba moja. Baba anatumia madawa za kulevya.
Babako
Ndio hii picha.
akai na mamako pamoja?
Kila mtu analala room yake. Na mama ni mgonjwa arthritis, na mwili anakuambia ako na gases.
Sasa toa akili yako hii madhabahu ya baba haitafika kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Nataka baba awache kufuta sigara na waelewane.
Bwana Yesu, nimemtenganisha huyo mzee na sigara na dawa ya kulevya na vitu vya pombe. Ulevi ipigwe ndani yake in the name of Jesus. Madhabahu na tak zote ambazo zinafanya mama na baba hawaishi pamoja, hiyo roho ipigwe iondoke katika jina la Yesu Kristo. I bless your mother, I bless your father. Wote wakae pamoja na kila madhabahu ya ulevi itoke kwa babako katika jina la Yesu Kristo. I set them free.